Tunatambua kwamba bodaboda baadhi yao ni kweli huwa wanafanya makosa barabarani, na wanapofanya makosa barabarani wanatozwa faini ya shilingi 30,000. Lakini hata magari pia wanapofanya makosa barabarani ambako ni matairi manne pia hutozwa faini ya shilingi 30,000. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tozo hizi zinatokana na kanuni na Mheshimiwa Waziri anayo mamlaka ya kubadilisha kanuni wakati wowote, je, swali langu, kwa nini sasa waziri asibadilishe kanuni ili bodaboda yenye matairi mawili pamoja na bajaji yenye matairi matatu waweze kupunguziwa tozo hii ya shilingi 30,000 na hatimaye ishuke chini? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili. Mheshimiwa Spika, tunafahamu kwamba SUMATRA huwa wanatoza tozo ya shilingi 22,000 kwa bodaboda, lakini 25,000 kwa haisi na 120,000 kwa mabasi. Mheshimiwa Spika, ada hii imekuwa ni kubwa sana kwa watu wa bodaboda. Ukigawanya 25,000 kwa haisi, abiria wako 15. Ukigawanya hiyo unaipata kila abiria mmoja wa haisi analipa 1666, lakini kwa bodaboda wanalipa 22,000. Ukigawanya kwa dereva na abiria inakuwa analipa 11,000. Sasa swali langu ni kama hili la kwanza, kwa nini sasa hizi kanuni zisibadilike ili SUMATRA waweze kuwatoza angalau 10,000 kwa mwaka badala ya 22,000?
Kwanza nataka nichukue nafasi hii kulitaarifa bunge lako tukufu na umma kwa ujumla kwamba tupo katika hatua za mwisho katika marekebisho ya sheria ya usalama barabarani, na tunatarajia sheria hiyo, mchakato utakapokuwa umekamilika, sheria hiyo itapitishwa hapa bungeni ili waheshimiwa wabunge tuweze kujadili na hatimaye kupitisha. Na sheria hiyo itakapokuwa imekamilika itapelekea vile vile kutoa fursa kwa Mheshimiwa Waziri kufanya mabadiliko ya kanuni kulingana na sheria itakavyokuwa imepitishwa na Bunge. Na moja katika mambo ambayo tumeona kwamba ni muhimu kuyabadilisha sheria ya usalama barabarani, moja ni tumeona kwamba sheria iliyopo sasa hivi inachangia ama inakwazwa mapambano dhidi ya kupunguza ajali za barabarani nchini. Na moja katika jambo ambalo tuliona kwamba tutalipendekeza katika sheria hiyo ni juu yenu waheshimiwa wabunge kuona kama linafaa au halifai, ni kuziangalia hizi tozo ambazo zinatozwa na hawa watu ambao wanafanya makosa sana barabarani. Kama mtaona kwamba tozo zilipo sasa hivi ni ndogo na hivyo zinapaswa kuongezwa, na kufanya hivyo pengine itasaidia kuwafanya waendesha vyombo hivi waogope, basi ni juu ya waheshimiwa wabunge. Na huo ndio mtazamo ambao mimi naona ni sahihi kwa mtazamo wangu mimi, ni kwamba nahisi kwamba baadhi ya waendesha vyombo vya usalama barabarani wamekuwa wakifanya makosa kwa sababu wanaona wanaweza wakalipa hizi faini ni kidogo na wanaweza wakalipa mara moja na wakaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo hili niseme kwamba kwa kuwa litakuja hapa bungeni tulipatie muda, na linakwenda sambamba vile vile na swala lake la pili ambalo lilikuwa linazungumzia vile vile masuala ya tozo, ingawa hili linahusu la pili linahusiana na masuala ya SUMATRA ambayo kwa kuwa serikali ni moja, basi na hakika tutakaa pamoja na Wizara ya Uchukuzi ili kuona kwamba mambo haya mawili tunakwenda nayo vipi kwa pamoja.